Changamoto moja ambayo kwa kiwango kikubwa inaathiri sana utendaji wa serikali yetu, lakini vile vile inaathiri chama chetu, ni kwamba bado kuna makundi ndani ya uongozi. Ombi langu, kama nilivyosema awali, uchaguzi umekwisha. Sasa hivi tuwe kitu kimoja. Tujitahidi kuondoa makundi. Makundi ndio yanayoathiri chama hichi. Na kuombeni sana kwenye hili. Lakini la pili, tunayo tabia ya kamati zetu za maadili kutofanya kazi zao katika kipindi chote, tunasubiriana wakati wa uchaguzi. Tusifanye hivyo. Kuanzia sasa, mtu yoyote tunamuona anakwenda kinyume, anatuharibu, aitwe kwenye kamati za maadili na aambiwe makosa yake. Wapo watakaojirekebisha, itakuwa yamekwisha. Wapo ambao hawatojirekebisha, lazima tuchukue hatua sasa, tusisubiriane wakati wa uchaguzi.